Ezra TV.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ninayo furaha sana kukukaribisha tena katika kipindi chetu cha maombi ya kila mwanzo wa mwezi. Hili limekuwa ni agano letu na Mungu ya kwamba kila mwanzo wa mwezi tunakuwa tuna maombi maalum ya kufungua mwezi. Kwa hiyo nipende kukukaribisha sana ndugu ambaye unanitazama na unatufuatilia moja kwa moja. Karibu sana. Basi nitakwenda kufungua kipindi chetu kwa maombi, alafu tutakwenda kuendelea na session ile ya maombi kama tulivyokuwa tunafanya kwa siku zilizopita, yani siku ya kwanza pamoja na siku ya pili. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasema asante Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri ya leo. Bwana, umeona ikupendeze, umetupa kibali na neema cha kuweza tena kuwa mahali hapa, cha kuweza kuwa na siku nyingine ya maombi ambayo Bwana tumekusudia kuja kusema jambo na wewe, maana we si Mungu uliye mbali, tena ni Mungu ambaye sikio lako si zito Bwana, nasi tunasadiki ya kwamba Bwana utakwenda kujibu, na hata sasa umeanza kujibu sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakileta kipindi hiki mbele zako e Bwana, tunaomba uweza wako, nguvu zako, wingu lako Bwana likatufunike. Mtembeo wa Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kila mmoja ambaye anafuatilia kipindi hiki Bwana akakutane na nguvu yako katika jina la Yesu Kristo, akapokee mpenyo katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, Father, I pray to you. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana, ninasadiki ya kwamba wewe Mungu utakwenda kutenda sawasawa na mapenzi yako. Nasi Bwana tunaomba neema na kibali cha kuwa tena mbele zako saa hii katika majira haya, yakiwa ni siku ya tatu ya maombi katika mwezi huu wa 10. Mungu mtakatifu, tuwezeshe na kutusaidia ili Bwana tukauone ukuu wako, ili Bwana tukayasifu matendo yako makuu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nami ninaomba nikishukuru, amen. Amen. Karibu sana, karibu sana mfuatiliaji wetu na karibu katika kipindi hiki cha maombi leo ikiwa ni siku ya tatu. Leo ikiwa ni siku ya tatu ya maombi, ni siku ya mwisho ya maombi yetu ya mwezi wa 10, lakini haimaanishi ya kwamba ndiyo mwisho wa kila kitu, bali tunakusii endelea kufuatilia kwa sababu yako masomo na mafundisho mbalimbali. Ipo session ya maswali na majibu ambayo itaweza kukufundisha wewe kwa namna moja ama nyingine. Tutakuwepo hapa na Watchman Francis akiwa anatufundisha neno la uzima, neno ambalo litaweza kukuponya nafsi yako na kukufanya uwe mtu ambaye unastahili kuwa vile ambavyo Kristo anafurahia uwe. Ni katika jina la Yesu Kristo, nami ninasadiki ya kwamba utakuwa pamoja nami hata sasa. Basi karibu leo ikiwa ni siku ya tatu ya maombi, maombi yetu maalum ni maombi ya kurejesha vyote vilivyochukuliwa. Maombi ya kurejesha vyote vilivyochukuliwa. Yaani hakuna hata kimoja kinachobakia ndani ya mwezi huu. Tulikuwa na siku ya kwanza, siku ya pili na leo ni siku ya tatu. Hakuna hata kimoja kitakachosalia kwa adui, bali vyote vitarudishwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo hilo ndilo neno la unabii ambalo tumekuwa nalo kwa mwezi huu wa 10. Na leo nataka tu nikupe mstari mmoja hapa kutoka katika kitabu cha Isaya 42 na ule mstari wa 22. Leo tunakusudia kuomba au kuombea eneo la kurudisha watu wetu, ndugu zetu, waume, wake, watoto walioibiwa au na kutekwa na adui. Unaweza ukajiuliza inawezekanaje mtu kutekwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Possibly inawezekana adui akamteka mtu akawa hayuko tena kwenye system, hayuko kwenye mfumo wa kimungu. Tabia inabadilika, mwenendo unabadilika. Unasikia kuna wengine anakuambia huyu mtu amekuwa na roho ya unyama, amekuwa mkatili. Ni nini? Kwa sababu adui tayari amewateka, amewaweka katika milki yake. Kwa hiyo leo ombi letu la tatu au la siku ya tatu ni kumsihi Bwana kurudisha ndugu zetu. Kuna watu ambao Tayari maisha yao yameshapoteza dira. Bwana asifiwe sana. Kuna watoto sasa hivi kama kuna tendency ya kwamba kuna ushoga, kuna watu wana familia lakini watoto wao ni mashoga, watoto wao ni wasagaji na vitu vingine vingi. Kwa hiyo shetani ameiba ule utu, ameiba ile thamani ya utu ya mtu ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Na hii yote shetani amefanya kwa sababu tukirejelea katika kitabu cha Mwanzo 3, Biblia inasema wakati ule Mungu anafanya mazungumzo wakiwepo shetani, mwanamke pamoja, Hawa pamoja na Adamu, Bwana alimwambia nyoka akamwambia, nitaweka uadui kati yako wewe na kizazi chako na mwanamke na kizazi chake. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke akaye akijua kwamba ana uadui na nyoka au ana uadui na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani ni jina ambalo ni job description yake, yani ni jina la kazi yake. Ni jina la kazi yake. Kwa hiyo na yeye kwa sababu ndo jina la kazi yake, ndo lengo lake kuharibu utu wa watu, kuhakikisha kwamba mtu anakosana na Mungu, mtu anakosa kuwa na mahusiano mazuri na wanadamu wenzake, anakosa kuwa na mahusiano mazuri na bosi na watu wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo leo tunaenda kurudisha watu wetu, ndugu zetu, waume, wanawake. Kuna mtu yuko hapa anateseka kwenye ndoa yake, mume wake anamtesa, yamkini anampiga, haijalishi ameokoka au hajaokoka, lakini anampiga au anatoka nje ya ndoa, au haijali familia, amewasaliti au ametelekeza watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakwenda leo kumwambia Mungu arejeshe watu wote, yani watu wote ambao adui amewateka. Unapomwona mtu anafanya matendo au matukio ambayo sio ya kawaida, basi uwe na hakika ya kwamba sio akili yake. Huyo ni adui anamtumia, na inawezekana akawa anatumiwa pasipo yeye kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutakwenda kurejesha kila kitu, yani ikiwezekana kwa upande wa watu, mke, mume, inawezekana ni mchumba, inawezekana ni watoto, wote hao tutakwenda kuomba ili Bwana aweze kuwarejesha. Mungu ana kusudi na hao watu, wala Bwana hana kusudi kuona hata mtu mmoja apotee, bali anataka wote wapokee rehema, wote wapokee toba. Kwa hiyo leo ndio kusudi letu ambalo tutakwenda kuliombea. Kwa hiyo tutasoma katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Oh Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusikiliza tena ile huu mstari unasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Kwa kumbe uwezo wa watu kuibiwa upo na kutekwa. Kwa kuna kuibiwa na kutekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kumbe kuna wakati tunajipa moyo kwamba ndugu zetu watabadilika, ndugu zetu ipo siku Mungu atawabadilisha, lakini kumbe huu mstari kwambia hakuna asemaye rudisha. Kwa kumbe Mungu anamtazamia ni nani atakayesema rudisha. Nataka huyu mtu harudi kwenye hali yake ya kawaida. Nataka huyu mtu arudi kwenye tabia yake ya kawaida. Nataka baba huyu, binti huyu, kijana huyu arudi kwenye hali yake ya kawaida. Atoke kwenye kuvuta bangi, atoke kwenye tabia chafu, arudi katika hali yake ya kawaida. Biblia inasema panahitajika mtu atakayesema rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka nadhani Mungu anasema ninamtafuta mtu mmoja atakayeweza kusimama na kulijenga boma. Reto savakori ya masata. Kwa hiyo wewe ndugu ambaye unanifuatilia na unanitazama, wewe ndiye ambaye Mungu anataka usimame katika nafasi yako ili uweze kuungana na sisi tukaomba pamoja, ili wale ndugu yule mume, yule mke, yule mchumba wa kike au wa kiume, yule mtoto arudi katika jina la Yesu Kristo. Bwana anataka utumie kinywa chako useme rudisha. Usiseme tu nimemwachia Mungu. Bwana anataka useme rate sakai. Yeye ndo anasema ombeni lolote kwa jina langu. Kwa hiyo Bwana anataka uombe. Bwana anataka uanze kusema rudisha mume wangu, rudisha mke wangu, rudisha mtoto wangu, rudisha mchumba wangu. Bwana anataka asikie, maana anasema mimi sikio langu si zito. Tena anakwambia ya kwamba mimi si Mungu niliye mbali. Ina maana Mungu yuko karibu. Mungu yuko karibu kuliko hata nguo ulizovaa. Mungu yuko karibu hapo, anakusikia. Hebu chukua hatua ya imani utakapokuwa tumeingia kwenye maombi haya, na wewe uanze kuwarudisha wale ndugu zako, maana kuna wengine wametekwa, kuna wengine wamewekwa kwenye magereza, kuna wengine wamewekwa kwenye maficho, kuna wengine rade sakaraba koria basata, kuna wengine wametekwa. Hatuelewi ni kwa nini ndugu zetu wamekuwa hivi. Huelewi tabia ya baba. Kwa nini baba amekuwa namna hii? Kwa nini mama amekuwa namna hii? Kwa nini baba amekuwa mlevi? Amekuwa mlevi, mama amekuwa mlevi, au amekuwa akitukana, wamekuwa na matendo yasiyokuwa ya kibinadamu, au amekuwa na matendo ya kikatili, au matendo yasiyompendeza Mungu. Unajiuliza ni kwa nini? Kumbe adui amewateka. Kuna ndugu zetu ambao tunalia kila siku abadilike, kumbe ametekwa, amewekwa mahali na adui, yeye awe mvuta bangi mpaka kifo. Oh Jesus. Kuna watu wametekwa na adui, wao wawe sehemu wauze miili yao mpaka mwisho. Kuna watu wametekwa na adui, wawe wezi, wawe majambazi mpaka mwisho. Mazekarabastovia reka zeta rabasovi. Kuna watu wamewekwa katika kipengele na adui wateseke. Oh, rabaseka rande kezia mazova kariabasati redovai kadabasata. Kumbe adui amefanya jambo. Leo na mwezi huu wa 10, Bwana amekusudia kurudisha vyote. Hata ndugu zako amewakusudia. Yule anayevuta bangi ukasema hatumwezi, ameshindikana. Hey, leo Bwana atakwenda kumrudisha. Wanadamu ni kweli wanaweza wakashindwa. Inawezekana alishapelekwa hata na polisi wakamshindwa, jamii ikamshindwa, lakini Mungu hajawahi kumshindwa. Rekazate ribostovia. Tunao ushuhuda ya kwamba kuna watu walikuwa ni majambazi, lakini leo ni watumishi wa Mungu. Kuna watu walikuwa wakijiuza, lakini leo wamekuwa wakimtumikia Mungu. Yuko Mungu anayeweza kubadilisha. Liko neno linaloweza kubadilisha, maana neno la Mungu lina uwezo wa kuuisha, litaweza kumfuata mahali aliko. Haijalishi saa hizi mnajua mahali aliko huyo ndugu au hamjui, lakini nataka nikwambie, ambatana na maombi haya, na iko nguvu ya Mungu itakwenda kumtoa kule aliko. Kama ni magereza yatafunguka leo, yatafunguka katika jina la Yesu. Kama ni mashimo reka zate rebosika, leo kuna watu watatolewa kwenye mashimo. Kama ni vifungo, watu watatolewa kwenye hivyo vifungo. Leo tunakwenda kuwakomboa ndugu zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kukomboa watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakomboa waume zetu, tunakomboa wake, tunakomboa wachumba katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja kwa nafasi yake. Wewe ndio unajua ni nani ambaye ni wa thamani ndani ya maisha yako, unatamani Mungu amkomboe. Basi ambatana nasi katika maombi haya ya siku ya leo, maana Bwana anakusudia kuwaokoa watu wake, lakini anakutaka wewe uanze kusema rudisha Bwana. Bwana anakutaka useme rudisha Bwana. Nasema tena, Bwana anataka useme rudisha Bwana, naye Bwana atawarudisha wale wote ambao wengine jamii ilishasema huyu ameshindikana, hawezekaniki kabisa, huyu ameshindikana, hawezekaniki kabisa, lakini Bwana hajamshindwa. Nataka uwe na hakika ya kwamba Bwana hajamshindwa. Bwana hajamshindwa na Mungu bado anakusudi na yeye. Kwa hiyo ungana nami katika maombi haya tukimsii Bwana, tukimwambia rudisha ndugu zetu. Kama unamwombea ni baba, unamwombea ni mama, unamwombea mume wako, unamwombea mke wako, yamkini unamwombea mchumba wako, unamwombea mtoto wako, omba kwa kumaanisha. Utakapoanza kuomba kwa kumaanisha, basi Mungu atakwenda kukutana na yule ambaye unamwombea.
ambaye amemkusudia kumbadilisha. Mungu hakutuleta hapa duniani tuzaliwe, tuteseke, alafu mwisho wa siku tufe tu bila faida yoyote. Kuna watu wamepoteza dira ya maisha, hawaelewi hata waishi vipi, wanaishi kama vichaa, wanaishi kama machokoraa, lakini sio hatima ambayo Mungu amewaandikia. Lazima leo tumwambie Bwana, rudisha. Kwa hiyo twende mbele za Mungu leo tukamwambie Bwana, tunahitaji urudishe. Kwa hiyo tutakwenda kuwaombea wale ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu, baba zetu, mama zetu, na hata wale walioko sehemu ya familia, Bwana aweze kuwarudisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Mungu kwa sababu umetufunulia haya, maana tulikuwa hatuyajui. Tuliona kwamba ni ya kawaida sana ndugu zetu kubadilika na kuwa na mienendo isiyofaa. Hata tukajaribu kwa njia zetu. Tumetumia ushauri umeshindikana, tumetumia watu umeshindikana, tumetumia nguvu imeshindikana. Lakini Bwana, leo tunakuja mbele zako, maana tunajua kesi hii tukiileta mbele zako, ndugu zetu hawa tukiwaleta mbele zako, hakuna ambalo linashindikana. Maana ni wewe Mungu umesema, ombeni lolote kwa jina langu nami nitatenda. Maana wewe ni Mungu ambaye unatenda na tena unajibu kwa moto. Hivyo Bwana, leo tunakusudia kuwaleta ndugu zetu mbele zako, kuwaleta wazazi wetu mbele zako. Wako watu ambao ni ndugu zetu Bwana, na umewakusudia kabisa kuwafanya kuwa ndugu zetu, lakini hatima za maisha yao zimeharibika, mienendo yao imeharibika, maisha yao yameharibika, hatua zao zimevurugika. Lakini Bwana, leo tumesoma neno lako ya kwamba unamtamani mtu mmoja ambaye atasimama kulijenga boma. Unamtamani mtu mmoja atakayesema rudisha. E Bwana, tuko hapa, tunahitaji uzikomboe nafsi zao, uzikomboe fikra zao, uzikomboe roho zao, uikomboe miili yao katika jina la Yesu Kristo, wakitokana katika mateso ambayo adui shetani amekuwa akiyaweka ndani yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna ndugu zetu wametekwa, wamewekwa katika magereza, wamewekwa katika mashimo, wamewekwa katika vifungo, wametekwa. E Bwana, tunakuomba Mungu mtakatifu, wewe Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, wewe mwingi wa huruma, tunakuomba Bwana uwasaidie ndugu zetu katika jina la Yesu Kristo, uwasaidie kuwakomboa, uwasaidie kuwafungua katika jina la Yesu Kristo, maana wao peke yao hawawezi, maana wao peke yao hawawezi. Lakini leo Mungu tunasimama kwa ajili ya kuwaombea watoto wote rekozita rabasata katika familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Wako ambao wamekengeuka, wameamua kukuacha Bwana, wameamua kukuasi Mungu, lakini leo Bwana tunasimama kwa niaba yao tukikusie Mungu wa rehema, Bwana wasamehe na kuwarejesha tena katika mstari unaofaa, katika mwenendo unaofaa, katika jina la Yesu. Rika zate rebosaya riko manderebosaka. Tunao ndugu zetu ambao wameharibika kitabia, ambao wameharibiwa na dunia. E Bwana, tunakuja mbele zako Mungu, tunaomba Bwana warehemu katika jina la Yesu Kristo. Rike zata raba koribosaya rinda raba seveke rebosita rande keribosaka rabakati rakarabashaniribosea makozia. Wako ambao wanatukana na wazazi wao, wako watoto ambao wayapiga wazazi wao. Tunakuomba Mungu warudishe watoto hao, rudisha nafsi zao za kwanza, rudisha katika roho ambayo Bwana umewaumbia. Rika zanderekezaya, watoe kwenye magereza na vifungo katika jina la Yesu Kristo. Wako vijana leo wanapiga wazazi wao, wako vijana leo wanatukana wazazi wao, wako mabinti leo wanajibishana na mama zao, wanawadharau mama zao. E Bwana, rudisha rekazetarabakaria kila fahamu zao zilizofungwa Bwana, ninaomba uzifungue katika jina la Yesu. Fahamu zao Bwana zirudishwe katika jina la Yesu, waliofungwa katika magereza ya kipepo.
E Bwana, uwafungue katika jina la Yesu. Rita zakarabakeri mosaya ranekeri bosakarabasata, maana umesema hakuna waokoae, lakini Mungu tunakuomba siku ya leo Bwana ukawaokoe katika jina la Yesu Kristo. Waokoe kutoka kwenye adhama hiyo, waokoe kutoka katika mateso haya, waokoe kutoka katika majaribu hayo katika jina la Yesu Kristo. Rita mazere kabaru ramazeri kozia makanta rakarebosika. Wako wengine ambao wametoroka majumbani hata wajulikani waliko, lakini ni ndugu zetu. E Bwana, leo tunaomba Mungu mtakatifu warejeshe tena rekazana rabakoza yadebosika rabakani rikazaribokoribosata manerekezia makoza. Wako wengine ambao wamefungwa kwenye vifungo vya ajabu, watoto wa kike na mabinti leo wanasagana. E Bwana, e Mungu mtakatifu turehemu. Rita yabasakarabakeri ranokoribostovika ranekerikasatarabakoribosshata. E Bwana, tunawarejesha kutoka kwenye vifungo hivyo katika jina la Yesu Kristo. Rakayanderebosaya rekeribosaniribokoza, mapando ambayo adui ameyapanda ndani yao, e Bwana, tunayaharibu katika jina la Yesu Kristo, na tunawakomboa ndugu zetu katika jina la Yesu Kristo, maana wako ambao wamepandwa katika ushoga. O ratebazaka rindokozibasakarabakaria rindokoribosaya makanti ramasakarabakoria, tunakata hiyo kiwe Bwana rikazanarabakoria, kila ndugu yetu aliyefanyika katika upande wa ushoga au upande wa usagaji au upande wa ulevi au upande wa ukahaba au upande wa uzinzi au upande wa uasherati, e Bwana, rinda saka tunawarudisha kutoka kwenye rindo saka rabakata ulimwengu wa giza katika jina la Yesu Kristo. Randa shata rabakora marandekezi bakoria masata rekarama koribosaya kanderikazaya makozi ramakosi ya makata, tunawakomboa kwa jina la Yesu kila waliofungwa, waliofichwa kwenye maficho na adui, tunawafungua katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Rita bazarabakori mosaka, wazazi wetu waliofungwa katika ulevi, waliofungwa katika uchawi, waliofungwa katika maagano, tunawarejesha katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Wewe Mungu ambaye ukinyosha mkono wako wenye nguvu, rateza bakaza rindokoribosaka rindarabashata rabakoria rekeribosana rabakaria, ule mkono wako uokoao Bwana ukawaokoe watu hawa katika jina la Yesu. Bwana ukawarudishe watu hawa katika jina la Yesu. Rita zakarabakera manderebostovia karande keziba karoba randa sakarabakoria, waliofungwa na ulevi Bwana, ndugu zetu waliofungwa na ulevi, hata tumejaribu kuwashauri lakini imeshindikana. E Bwana, tunawaleta mbele zako. Rinda kazabakari rende keribosaka randa karabashata, tunawaleta wazazi wetu Bwana, baba zetu tunawaleta mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa na maroho ya kipepo, e Bwana ukawafungue katika jina la Yesu Kristo. Ramashata, waliofungwa na roho za starehe, rinda karibosaka rande keribosaya makandi rabastovia kaba rekozita rabashanda mazova kariboseke rikaraba karimo rende zekerebostovia kanda rabashata katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Bwana tunawakomboa baba zetu, tunawakomboa katika jina la Yesu. Yale magereza ninayaamuru yafunguke, yang'oke, yale milango ing'oke kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Rate baba baba reko rina ramasaka rabakoria rita rabasaka mendorobosika reko ribo randa rabashata katika jina la Yesu. Rika zanda rabakaria rekeribosaka randa rabakaria mama randeribosika reko mayanda rabasaka katika jina la Yesu. Tunakomboa vizazi vyetu kwa jina la Yesu. Tunakomboa vizazi vyetu kwa jina la Yesu. Waliokengeuka mienendo mibaya Rama mama mama, Bwana tunawarejesha katika jina la Yesu. Rinda sakarabakaria rakiribusandarabakaria rukarabasatarabakande rikorabashata. Tunao ndugu zetu ambao wanalitusi jina lako rakarabasaka rekeribusanda. Hiyo ni kwa sababu fahamu zao zimefungwa na adui randa kabashata. Leo tunawarejesha katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Rendo kovia saka randa karibu saka rende keribo rama mama rakarabasiki katika jina la Yesu, by the power of the Holy Ghost. Rama mama mama rekaza karabakoria, ninawatoa kwenye vifungo vya ulevi, ninawatoa kwenye vifungo vya ushirikina rakazatarabakaria, ninawatoa kwenye hayo maagano ya kipepo na ya kichawi katika jina la Yesu Kristo. Rama mama mama korata sakarabakaria menerebo sakarabakori Rakajatalama rekeribosaka mandarabakori ya masaya koranda sakarabakori rama mama rakezeterebosika randa kariboseke rindaramamama koranda rabaseke rikarabashata makaramako rindarabasea korinde saba rakovia masaka rekobigarabasandi rikorabashabi randarabakaria masaka. Ukombozi wa ndugu zetu katika jina la Yesu. Rindarabasaka renderibosika mandarabasaka, kila maficho waliowekwa tunawakomboa kwa jina la Yesu, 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 in the mighty name of Jesus. Ramasaka rabakari rindarabasandi ribokoria marabashata rekarabasaka. Kama una ndugu yako ambaye unahisi amefungwa na mapepo au amefungwa na adui au ametekwa na adui, mtaje kwa jina, muite kwa jina la Yesu, muite kwa jina la Yesu. Arabasaka rabakari randiribosaka rabakora manarabashiribo rikazata rabakata ramamamama randarabako rikasaka rabakaria makeribosia mandarabakoria rakazatiribo rikajandarabakoria maredokori rabazekerebo rindarabasaya makobayando rikazanerebokoria mazakarabakari rekezataraba ramamamama ramamamama. Inamwokoa baba yule kwa jina la Yesu. Rabasanda rabakari rendorobosika, inamwokoa mama yule ayo karabasata aliyeweka maagano kwa waganga, inamwokoa kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Rabakoza yende karabasata renderibosaka rendorobosika. Tunao ndugu zetu wamejenga ushirika la wachawi, nawe wamekuwa sehemu yao. Ramasaka renderibosia rabasaka rabakoria mana rabasaya makozi ramakoria masaka renderibosika. Hata na wengine wamekuwa wakiwachukua watoto wetu ramazea makoria na kuwaingiza katika madhabahu hizo, lakini Bwana leo tunawakomboa kwa jina la Yesu, by the power of the Holy Ghost, katika jina la Yesu. Maana mwezi huu Bwana umekusudia kurejesha kila kitu ambacho kimechukuliwa. Oh rabasaka, ndugu zetu waliochukuliwa mateka, ndugu zetu waliochukuliwa na kufungwa magerezani, ayoka marande rabazo rikari mazaka rabakoria, katika jina la Yesu tunawarejesha, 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 tunawarejesha. Narejesha kijana huyu kwa jina la Yesu Kristo, namrejesha binti huyu kwa jina la Yesu Kristo, namrejesha mama huyu kwa jina la Yesu Kristo, namrejesha mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rakeraba renerebo rinaraba zekabako rinarabastavia rakerebosaka manderekozia maka rakarabaseke rinorobosaka ramamamama rekerebosaya okaramazaya manerebosika. Kuna ndugu zetu wametekwa, wamefungwa na mapepo rakarabasaka remorimorimo, hata wanatumika kwa ajili ya kuwa sehemu ya mamba ya watu ambao wanaharibu ibada. Redosi karabakaria ramasanda rabakori rekezata rabakaria. E Bwana, tunawarejesha tena nafsi zao, akili zao, mioyo yao, miili yao tunairejesha kwa jina la Yesu. Fahamu zao tunazirejesha kwa jina la Yesu. Ramamama rekoribosaka randekeziama rakorobo rindastavia karobostovika randaraba Shata makoviamaza ranekeribosaka renekeribo rinaramamama rokoviamazai ratakaboka yandekezia ratova kao ramamamama rekezia marova mandekezi bakara mandorobostovia karabasekerebo rikaramashanda makarabaseke rindorobo rikazakarabakaria katika jina la Yesu. Rimamamamama rekerebobobo namrejesha ramamamama kila ndugu kwenye familia randerebosaka ramamamama randerebosika mama koriaba rekezeterebo ramamamama kozayanda rekezataraba rekomiando manerebosika rabostabi rakeya makeyando ramazaya kostavako mindarabasaka katika jina la Yesu rindarabakaria mama ratoka ramamamakozia rekezatorobosika ranerebokori ramashata randekezia mandokozi ramasaka ranerebo rindarabashata manerekoria mazavakova yandekeria manero marando rimo akayanderebosika ramakaria masaka remosika rabakaria yule mtoto ambaye amekuwa amiliki, e Bwana, tunamrejesha kwa jina la Yesu. Rikarabasaka mandekeribo ramashana rabakoria rabasaka makeribo rimamama zekeribosa makarandoribo rikazanda rabakaria mazavakova yandekeribo rindasaka rabakari ramamamama rendoribosika rabashanda rabakaria ramasekerebosika ndugu zetu waliofungwa katika wizi randakariboseke rimokoribosaya mandarabashata rekeribosaka mankarabakeria manerebosika tunatamka badiliko ndani yao kwa jina la Yesu. Rikarabasaka rabakeri makoribo ramamamama zekeribo sanda rabakoriemosia randekezibaka randokoribosaya mandostrovia karama zekeribosaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ratapakorina makeribosaka randarabasekeribo rimomomomo koribostavi rakayando rikazanda rabakaria mazovakaro bosia randezika rabakozia mandarabashari rakayo manira bazaka rekebezo romano rima mamama rakeria masaka kwa jina la Yesu Kristo. Rakarabaseke rinorobo sakaraba renderebo sikaraba kari rinoribo kori rimo karimo ramashana raba kori rikasaka ramakari rikemora mandereke sika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Rima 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 rakoribo saka katika jina la Yesu. Rama koribo saka rama mama mama rama saka rabakoria, maana kusudi lako Bwana upendi hata mtu mmoja apotee. Hivyo e Bwana tunawarejesha kwa jina la Yesu. Rama saka rabakeria maroba stavaka rekabaroba rendezia makoza ya rabasika rekezia mandora mazakaranda merika yandosia ramako rinazia katika jina la Yesu Kristo. Rinokobia rabakovia mandekeziro ramamamama rekeziraba rokozindoroboko randastavia makarana zeke riko rabasayamanda rekeribosaka ramamamama rekerebosia rakarabakoria manderebosa ramakoria rabasandi rakario maneria mazaya okabando robosika rekezia makora mazandaka randerebosa randerekaria manerekezia mandorobo rakazaya mako renesekerebosaka ramamamama ramasekerebosika ramamamama ramamamama rekeribosaya okabayando rikazanda rabakaria rekebo zabakoza yandekeziama ramastovi rakarabaseke rinokobosikaba randerebosava rinerebokoriamanda rakeziamakata katika jina la Yesu tunawaokoa waliofungwa na wachawi katika jina la Yesu Kristo tunawarejesha kwa jina la Yesu Kristo. Tunawaokoa waliofungwa katika mila za waganga katika jina la Yesu Kristo. Ramamamama rekazatarabakoria tunawaokoa waliofungwa na mapepo na majini bahari Ramazana rabakari reka zata rabakaria oranda karibo rinda yabashandi rabasaka rabakaria, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, ramasaka rabaka, jina lenye nguvu ya kuokoa, rama mama mama, rama mama mama, rama mama mama, jina hili likawaokoe ndugu zetu katika jina la Yesu. Makomano rama mama mama rinda rabasaya korideleze rebosakaraba rindo korimosaka ramakari ramasanda rabakaria makoribosaya kanderebosi kandarabashata katika jina la Yesu rikazata rabaka Renosa Ramakari Ramamama Koza ya Masoki Ramakoria Mandira Mazovakaria Maseke Rindarabasaya Korabasata Ramako Randezea Maka Okaya Mezovia Kadira, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu sasa zikawaokoe Rama mama mama, walioko kwenye maficho wakaokolewe kwa jina la Yesu, walioko kwenye magereza wakaokolewe kwa jina la Yesu, waliotekwa nyara wakaokolewe kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Makarama zeta mandere koria mazeterebosika rama mama mama rama mama mama, leo tunakomboa rama mama mama rekezata rabakoria manderebosika rama mama mama rokazeterebosia rama koria basaka. Wala Bwana usiwaache wateketee, wala usiwaache waendelee kupotea, bali Bwana mkono wako wenye nguvu ulio hodari ukawarejeshe tena katika jina la Yesu, ukawarejeshe tena kwa jina la Yesu, ukawape mgeuko mpya, ukawape tabia mpya, ukawape roho mpya katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Mandikebo randa zakarabaseda manerekezia mandara mazovakaria mazekeribosaya korabasavakovia mandekezina makandi rikazarabakozi rabastavia karuba, katika jina la Yesu. Rimasaka, tunatangaza kurejeshwa, tunatangaza kuwarudisha ndugu zetu wote kwa jina la Yesu Kristo, tunawarejesha wote kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu akawe huru, mama yule akawe huru, dada yule akawe huru, kaka yule akawe huru, mtoto yule akawe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Orabastovia rabaseke. Wewe Mungu mwaminifu Bwana, Mungu ambaye haukawii kuitimiza ahadi yako, wewe Mungu ambaye si Mungu uliye mbali, bali Mungu uliye karibu. Bwana, tumeomba saa hii kwa habari ya ukombozi, kwa habari ya kuwarejesha, kwa habari ya kuwarudisha ndugu zetu waliowekwa mateka, waliowekwa kwenye vifungo, waliotekwa nyara. E Bwana, waliowekwa kwenye mashimo, tumekusihi Mungu mtakatifu wa mbinguni, wewe Bwana mwaminifu, ya kwamba ndugu zetu tunahitaji warudi, na kwa sababu wewe Mungu ni Mungu wa huruma na ni Mungu unayejibu kwa moto, ninayo imani, ninayo amani sasa ya kwamba ndugu zetu wanaanza kurejeshwa. Waliofungwa kwenye madawa ya kulevya, Bwana unakwenda kuwatoa huko. Waliofungwa kwenye uzinzi, uasherati, Bwana unakwenda kuwatoa huko. Waliofungwa katika engo za kichawi, za kipepo, Bwana unakwenda kuwatoa huko. Waliofungwa katika magonjwa, Bwana unakwenda kuwatoa huko. Maana wewe Mungu mtakatifu, mkono wako ni hodari, unaweza kuwaokoa watu wote saa yoyote. Nasi kwa sababu Mungu umetupa neno hili la mwezi wa 10 ya kwamba unakwenda kurejesha kila kitu kilichopotea au kilichoibiwa. E Bwana, tunakuomba Mungu mtakatifu, hata hili la ndugu zetu likapate kibali mbele zako, nawe Mungu ukatende sawa sawa mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nami ninaomba Bwana uachilie baraka ndani ya mtoto wako huyu ambaye anafuatilia maombi haya, kila lile ambalo ameleta mbele zako Mungu likapate kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila jambo aliloliomba, kila jambo ambalo amelitamania kwa habari ya ndugu zake, kwa habari ya baba yake, ya mama yake, watoto wake, Bwana ukamtendee sawa sawa na imani yake, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na baraka zako Mungu zikaambatane pamoja na mahali popote katika familia, baraka ikarejee, amani ikarejee, furaha ikarejee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba haya nikiamini, amen. Mungu akubariki sana ndugu yangu na mpenzi mtazamaji ambao umetufuatilia na ulikuwa nami toka mwanzo wa maombi mpaka sasa.
Mungu akubariki sana na nikupe hakika ya kwamba Mungu wetu anayejibu kwa moto atakwenda kujibu yale ambayo tumeyaomba sasa na hata yale ambayo umeyaomba. Yule uliomtaja kwa jina, Bwana atakwenda kumrejesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikawe ni imani yako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatamka kila ndugu, kila baba, kila mzazi, kila mke, kila mume, kila mtoto aliyepotea, aliyeaibiwa, Bwana akamrejeshe, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nipende pia kukushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Umekuwa nasi toka siku ya kwanza mpaka leo siku ya tatu ambayo tunahitimisha maombi ya mwanzo wa mwezi wa 10. Lakini nipende kukukaribisha, endelea kufuatilia vipindi vyetu ya Mana kwa Wateule. Hapo utaweza kujifunza neno la Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Apostle Francis au Watchman Francis Shaga. Ataweza kukufundisha neno la Mungu ambalo litaweza kukuimarisha imani yako na roho yako. Lakini pia kuna kipindi kingine cha maswali na majibu, usikose kwa sababu kitaweza kukusaidia kupata majibu ya maswali yanayohusiana na neno la Mungu au maandiko. Itaweza kukusaidia kuwa na elimu pana juu ya Biblia pamoja na mafundisho mbalimbali. Kwa hiyo nipende kukaribisha, kama utakuwa una jambo lolote, unataka kutoa ushuhuda juu ya maombi haya ambayo tumeyaomba hapa, au unataka kutuma sadaka, au unahitaji maombi kwa mtumishi wa Mungu, basi namba za simu ziko hapo chini, unaweza kutumia na ukapiga saa yoyote na mtumishi wa Mungu atakuhudumia. Lakini pia nipende kukaribisha sana katika vipindi vingine. Ni mtumishi wa Mungu Mathias Majivu, karibu sana.